So baada ya Sara kwenda kufanya vurugu kwenye nyumba ya Nicole, mrembo wa kwenye video ya Bedroom ya kwake Harmonize, stories zilianza kuwa ni nyingi sana na pengine ilihisiwa kwamba kuna ugomvi mkubwa ambao upo kati ya Harmonize pamoja na Sara, na chanzo kikubwa ni Nicole video vixen wa kwenye Bedroom ngoma ya kwake Harmonize. So baada ya ile vurugu pale, Nicole kupitia Instagram yake imeonekana kama ametoa kijembe hivi na kutafsiriwa kwa hapa na pale, imeonekana kama kijembe hicho kinamlenga mke wa Harmonize Sara, ambapo Nicole ameposti picha fulani hivi na kuambatanisha na caption inayosomeka 1 You can't buy man's love. Number 2, be your man's peace, otherwise he will go find peace somewhere else. And please refer to Proverbs 14:1. I'm still enjoying bedroom song lyrics in my bedroom. Haikuishia hapo tu, akaingia kwenye Insta story yake akaposti picha nyingine akiwa na Harmonize na kuambatanisha na caption iliyosomeka bedroom link on bio. Lakini picha hiyo inaonyesha wakiwa kitandani na picha hiyo ilipigwa kwenye video ya wimbo huo wa Bedroom. So far hii inaendelea kuashiria kwamba kuna ugomvi mkubwa ambao upo kati ya Harmonize pamoja na Sara, na chanzo kikubwa inadaiwa kuwa ni Nicole. Inadaiwa kwamba Harmonize amechepuka na kutoka kimapenzi na mrembo huyo ambaye anaitwa Nicole. Nimekudropishia hii hapa kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Cha kufanya subscribe, lakini pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear. Behind the MIC, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.